Serikali ya Tanzania kupitia COSOTA imegawa pesa za mirabaha kwa wasanii, na haya ni malipo yanayotokana na muziki wao kuchezwa kwenye redio na TV na sehemu zingine. Sasa kuanzia mwakani mirabaha itakusanywa na wasanii wenyewe na ofisi ya haki miliki Tanzania COSOTA itabaki kama msimamizi. Hayo yamesemwa jana siku ya Ijumaa Julai 21 mwaka 2023 na Katibu Mkuu wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo Saidi Yakub katika tukio la ugawaji wa mirabaha lililofanyika katika hoteli ya Hyatt Regency jijini Dar es Salaam. Sasa amesema wasanii hao watakusanya mirabaha yao kwa kampuni walioiunda inayoitwa Tanzania Music Rights Society TARMISO, na baadhi ya wasanii waliotajwa kuwepo katika kampuni hiyo yenye watu 30 ni pamoja na Nandy, P-Funk, Fid Q, Aslay, Babu Tale, Abby Chams, Sarafina na Professor J. Sasa katika ugawaji wa mirabaha hiyo bana, Diamond Platnumz amezidi kuwaburuza wasanii wengine na kuonesha kwamba he is Simba of course, au sio? Na hii ni baada ya kuchukua pesa taslim shilingi milioni 7 point kadhaa hivi na kuwapika wasanii kama vile Alikiba, Harmonize, Nandy, Mbosso na wengine kibao. Sasa orodha ya wasanii na fedha ambazo wamezichukua hapa ni Jinako alichukua milioni 1.3, Christina Shusho milioni 1.6, Young Lunya milioni 1.6, Goodluck Gozbert milioni 2.1, Nandy Maua Sama milioni 2.3, Nandy milioni 3.5, Mbosso milioni 4, Harmonize milioni 3.4, Mbosso milioni 4.2, Zuchu milioni 4.7, Rayvanny milioni 4.9, Alikiba milioni 5 na Diamond Platnumz milioni 7.7. Sasa hiyo ndio orodha ya wasanii ambao walichukua mpungo wa kutosha usiku wa jana, ugawaji wa mirabaha ambapo COSOTA walisimamia zoezi hilo. Na sasa hivi kutokana na kauli ya katibu mkuu, mirabaha hiyo sasa hivi watakuwa wasanii wanachukua wenyewe kupitia ofisi ambayo wameianzisha ya TARMISO, kwa maana ya Tanzania Music Rights Society. Sasa nini mtizamo wako kuona Diamond Platnumz ambaye anawachapa katika platform za mitandao ya kimuziki kama YouTube anazidi kuwachapa mpaka kifedha? Unafikiri alikuwa ana haki ya kupewa fedha hizo kwa mujibu wa takwimu za kimuziki ambao amekuwa nao katika kipindi cha nyuma, ama unafikiri ni kama wamempigia chapuo hivi? Niwekee mtizamo kwenye sehemu ya comments, na mimi ni Voice of Siraja, I'm out.